Uwanja wa Estadio do Dragao uliopo nchini Ureno itashuhudia miamba miwili ya Uingereza ikiminyana katika dimba hilo la Estadio do Dragao kati ya Man City dhidi ya Chelsea, ikiwa ni mwendelezo au hitimisho ya ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya fainali. Kati ya miamba hii miwili ambayo inayokutana katika dimba hilo la Estadio do Dragao, ni mwamuzi wa kati atakuwa ni Antonio Mateo ndiye atakayeamua au atakayemkabidhi ubingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya. Nikutajie vikosi vya timu zote mbili, nikianza na kikosi cha Man City ambacho kitachokabiliana dhidi ya Chelsea. Golini anasimama Ederson Moraes, namba 2 ni Kyle Walker, 3 ni Alexander Zinchenko, namba 4 na 5 ni Ruben Dias na John Stones, namba 6 ni Ilkay Gundogan, namba 7 ni Raheem Sterling, 8 ni Kevin De Bruyne, 8 9 ni Phil Foden, namba 10 ni Bernardo Silva, 11 ni Riyad Mahrez. Hicho ndicho kikosi cha Man City ambacho kitachokabiliana dhidi ya Chelsea hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, na mfumo unaotumia ni 4-3-3. Ni wachezaji wa akiba yuko Zack Steffen, yuko Scott Carson, yuko Nathan Ake, yuko Gabriel Jesus, yuko Sergio Aguero Kun, Aymeric Laporte, yuko Rodrigo, yuko Ferran Torres, yuko Benjamin Mendy, yuko Fernandinho, yuko Joao Cancelo, yuko Eric Garcia. Na upande wa Chelsea kikosi ambacho kitachoanza dhidi ya Man City, golini amesimama Eduardo Mendy, namba 2 ni Reece James C Azpilicueta, 5 na 4 ni Thiago Silva, yuko Antonio Rudiger, namba 2 yuko namba 3 yuko Ben Chilwell, namba 4 na 5 Thiago Silva na Antonio Rudiger, namba 6 ni Jorginho akisaidiana na N'Golo Kante, 8 9 ni Kai Havertz, 7 ni Timo Werner, 10 ni Mason Mount na 11 ni Reece James. Hicho ndicho kikosi cha Chelsea ambacho kinachoanza dhidi ya Man City, na mfumo unaotumia ni 3-4-2-1. Na nikutajia kikosi wachezaji wa akiba wa Chelsea, golini kipa ni Kepa Arrizabalaga, Wilfred Caballero, Marcos Alonso, Andreas Christensen, yuko Christian Pulisic, yuko Kurt Zouma, yuko Mateo Kovacic, yuko Olivier Giroud, yuko Callum Hudson-Odoi, yuko Hakim Ziyech, yuko Bill Carlos na yuko Emerson. Na hicho ndicho kikosi cha Chelsea ambacho kitachokabiliana dhidi ya Man City. Na hii ni vita ya makocha wawili pia kati ya Pep Guardiola na Thomas Tuchel. Na vita hii Thomas Tuchel ndiye mbabe katika ligi kuu ya Uingereza, aliweza kumwadhibu mara mbili mfululizo Pep Guardiola. Je, swali la kuuliza, Pep Guardiola atakubali kupiga tena mara ya tatu mfululizo katika kombe ile ya fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya? Swali la kujiuliza, mishale ya dakika kadhaa iliyobaki ya kuweza kujibu swali hilo la Guardiola na Thomas Tuchel. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.